Mpenzi mtazamaji wa Global TV, karibu katika episode ya pili ya biashara na ujasiriamali. Jina langu ni Paul Mashauri na kwa niaba ya Eric Shigongo nikaribishe ili tuweze kuendelea na programu yetu ambayo ilikuwa ikitizama ni mambo gani na hatua zipi za msingi ambazo biashara yoyote ile inaweza kupitia. Karibu sana wewe ambaye una wazo la kufanya biashara, una hamu au hamasa kufanya biashara, na wewe ambaye unamiliki biashara na ungependa kujua vitu gani ambavyo una uwezo wa kukabiliana navyo na pengine mbinu ya kuweza kukabiliana na baadhi ya changamoto ambazo unakumbana nazo katika biashara yako. Kama ambavyo mtakumbuka, katika episode iliyopita tuliangalia hatua 7 ambazo kila biashara inapitia, na kwa kukumbusha tu ni kwamba tulizungumza kupitia hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne, hatua ya tano na pia tukaenda mpaka hatua ya sita. Na tulisema hatua ya kwanza ni hatua ya kuhangaika, hatua ya pili tukasema ni hatua ya kufurahi, hatua ya pili ya tatu tukasema ni hatua ya kuchanganyikiwa, hatua ya nne tukasema ni hatua ya mafanikio, hatua ya tano tukasema ni hatua ya kukomaa, hatua ya sita tukasema ni hatua ya kuchoka, na hatua ya saba tukasema ni hatua ya kufa au kubadilika. Pengine utajiuliza kwa nini tumeanza programu hii na kuangalia hatua zote hizi. Tulisema kwamba ili uweze kufanikiwa katika biashara ni lazima ifike kipindi ambapo biashara yako inajiendesha yenyewe pasipo kumtegemea mmiliki. Na kama unavyojua, kwa biashara nyingi sana ambazo zinafanya vizuri katika soko la dunia, hata ukiangalia kwa makampuni makubwa kama Fortune 500, mengi ya makampuni haya ni yale ambayo yanajiendesha hata pasipo uwepo wa wamiliki wake. Nakumbuka siku moja nilikuwa nikifuatilia mafunzo ya bwana mmoja ambaye anaitwa Strive Masiyiwa, ambaye yeye ni mmiliki wa Econet pamoja na Kwesa TV, Mwafrika ambaye amezaliwa kule nchini Zimbabwe, lakini amefanikiwa katika biashara. Na moja kati ya vitu ambavyo alivisisitiza, alisema ili uweze kufika hatua ya kufurahia maisha na kufurahia na kuweza kufikia ndoto yako, ni lazima uwe na biashara ambayo itajiendesha yenyewe. Biashara ambayo hata ikifika kipindi ambapo huna uwezo wa kwenda ofisini, umesafiri, bado mambo yanaweza kutokea kwa sababu umejenga mifumo. Na ndiyo hatua ambayo kila mjasiriamali lazima awe na ndoto ya kuweza kuifikia. Kutoka hatua ya kwanza ya kuhangaika, hatua ya pili ya kufurahi, hatua ya tatu ya kuchanganyikiwa, hatua ya nne ambayo ni ya mafanikio. Lakini pia iwapo utashindwa kutengeneza mifumo mizuri au mifumo ikawa ni rasimu, mifumo ambayo haitoi mwanya wa ubunifu, mwanya wa watu kuweza kufanya kazi kwa uhuru na kwa kuwa na mawazo mapya, mifumo ambayo itafanya kuwe kuna siasa ofisini, office politics, na watu wajihisi pengine hawathaminiwi au mambo hayaendi kwa sababu hakuna mfumo wa maamuzi unaofanya vitu kwa haraka, na hivyo basi kukuta ufanisi unashuka, wateja kushindwa kutekelezewa majukumu yao, basi biashara hiyo itakuwa imekomaa, lakini itaanza kuchoka. Na inapofika hatua ya kuchoka, kuna mawili: inawezekana biashara hiyo ikabadilika, au kwa lugha nyingine turn around, iwapo itapata mifumo sahihi na management nzuri. Lakini kwa wale ambao wanashindwa kubadilika, hasa katika kipindi hichi cha ushindani mkubwa, watajikuta basi wakiingia katika hatua ambapo biashara ile inaweza ikafa. Lakini leo tutakuwa na uwezo na nafasi ya kuweza kujifunza hatua ya kwanza katika mchakato wa kibiashara ambao ni hatua ya kuhangaika. Hatua hii ni hatua ambayo wengi sana wanapitia, hatua ambayo kwa watu wengine huwa wanaitwa au kujiita wapambanaji. Na pengine unaweza ukatizama watu wengi wanapoanza biashara zao, watu wengi wanapoamua kufanya maamuzi ya kutoka maofisini na kujiajiri wenyewe, watu wengi ambao wametoka chuo kikuu au wamemaliza shule wakasema mimi nataka nifanye biashara yangu mimi mwenyewe, wanakumbana na changamoto nyingi sana, kwa sababu ni ngumu kuaminika, na wakati mwingine hawawezi kuona kama kweli ile biashara itaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni watu ambao wanapitia katika hatua ya kuhangaika. Naongea na binti ambaye leo hii unapambana, pengine umeenda benki ukakosa mtaji, umeamua kuanza kuuza nguo zako hizo hizo kwenye gari lako, umeweka nyuma ya buti. Ndivyo watu wengi walipoanzia. Hutakiwi kujiona kwamba wewe ni pekee au unapitia kitu cha ajabu, wala hutakiwi kuhisi kwamba hautafika. Ni hatua ya kawaida katika biashara na watu wengi sana wanaanzia huko. Lakini hebu tuangalie, tunapozungumza kuhusu kuhangaika, Kwa nini tunaita ni hatua ya kuhangaika? Na kwa lugha ya Kiingereza tunaita early struggle. Ni kwa sababu wengi wanapoanza biashara wanakuwa hawana uzoefu, lakini pia wanakuwa hawana mitaji ya kutosha, na kingine cha tatu, wanakuwa hawana soko la uhakika. Kwa hiyo mambo matatu makubwa yanayofanya biashara nyingi mwanzoni zihangaike ni ukosefu wa uzoefu, jambo la pili ni ukosefu wa mitaji, lakini jambo la tatu ni ukosefu wa soko. Kumbuka hii ni biashara mpya. Mara nyingi watu wamekuwa wakizania kwamba unapoanza biashara unaweza ukaenda benki kukopa pesa na kukuwezesha kuanza biashara, lakini uzoefu unaonyesha kwamba benki mengi sana ni ngumu kutoa fedha kwa biashara ambazo zinaanza kwa sababu hayana uzoefu na uhakika iwapo biashara hizi zina soko la uhakika. Na kwa mantiki hiyo inaweza sio rahisi sana kuweza kupata fedha kutoka katika taasisi za fedha, hasa katika benki, kwa sababu hauna rekodi ambayo itakusaidia wewe kuweza kupata mikopo hiyo. Wengi ambao wana uzoefu na wanaoenda kuomba mikopo benki, unaweza ukaambiwa ulete baadhi ya vitu, kwa mfano benki statement, unaweza ukaambiwa ulete mikataba, lakini kumbuka umeanza biashara, unapata wapi mikataba? Unapata wapi historia ya fedha? Na ndio kwanza unaanza kufungua biashara. Kwa ni hatua ambayo tunaita kuhangaika, kwa sababu unahangaika ukiwa peke yako na kuweza kupata tunaita ni nyenzo za kuanzia biashara. Lakini sifa ya pili ya hatua hii ni hatua ambayo hauna soko la kudumu. Unapoanza biashara, unaanza na wazo au unaanza na bidhaa, na unapoanza ina maana una kazi kubwa ya kuweza kupata soko la kudumu. Na kama huna soko la kudumu, ina maana hata vipato vyako vinakuwa si endelevu, kwa sababu hauna mzunguko ambao unatokana na huduma unayoitoa au bidhaa ambayo unaitoa. Ina maana kazi kubwa sana katika hatua hii ni kuweza kutafuta soko la kudumu. Pengine unaweza ukashangaa ukasema, tunaambiwa kwamba unapoanza biashara lazima uwe na mchakato wa biashara, uwe na mpango mkakati wa business plan ambayo inakuwezesha kuweza kujua soko lako liko wapi, wateja wako wapi. Lakini kitu ambacho utajifunza, na hasa kwa wale ambao wamefanya biashara, ukiachilia mbali wale ambao wamesoma biashara, kwa sababu kuna tofauti kati ya kusoma na kuna tofauti kati ya kupata uzoefu. Utafundishwa shuleni hivyo, lakini unapokuja katika uhalisia utagundua kuna vitu unapoingia katika uhalisia vinakuwa vimebadilika sana, na inawezekana hata lile soko ambalo lidhani lipo ukakuta lina changamoto au halipo. Kwa mantiki hiyo utakuta ya kwamba kuna changamoto sana la soko, na pengine utakuwa huna soko la dhati ambalo linakufanya uweze kupata mzunguko mzuri katika ofisi yako. Sasa changamoto zote hizi zinafanya hatua hii ya kwanza iwe ni hatua ya kupambana. Na ni hatua ya kupambana kwa sababu unapokuwa huna mtaji, ina maana ni ngumu pia kuweza kupata watu wa kukuunga mkono au wa kukusaidia katika hatua hii. Kumbuka unakuwa ni mtu mmoja peke yako, na hata kama mko wawili, wewe na mke wako, lakini bado mnahitaji watendaji wengi. Ina maana ya kwamba mtakuwa mkipambana nyie wenyewe kwa matumaini ya kwamba ipo siku mtaweza kushinda, mtaweza kupata mitaji na soko, na hivyo kufanikiwa katika biashara yenu. Ina maana katika hatua ya kwanza, mara nyingi watu ambao wanashiriki wanakuwa ni wabeba maono. Wabeba maono kwa lugha nyingine wanaitwa visionaries au founders, wale waanzilishi. Ukiwa ni mwanzilishi wa biashara, ukiwa ni mwanzilishi wa nchi, unaitwa ni founder. Ina maana na wewe katika hatua hii unakuwa ni founder. Kuna kitu ambacho umekiona ambacho mtu mwingine anaweza asikione. Nakumbuka wakati tumeanzisha biashara yetu ya consultancy, nilienda kuomba ushauri kwa mmoja kati ya marafiki zangu ambaye yeye alikuwa si mfanya biashara, lakini ni rafiki yangu na ananitambua na tumekuwa tukisoma pamoja. Nilikuwa naona kitu kwamba katika nchi hii kuna fursa ya kuweza kufanya biashara ya kutoa ushauri hasa katika masuala ya kibiashara. Lakini kumbuka ilikuwa ni wazo ambalo liko katika kichwa changu, sio kwamba ni wazo ambalo liko katika kichwa cha mtu mwingine. Na nakumbuka alinishangaa sana, akaniambia, unawezaje Paul wewe kushauri watu kufanya biashara wakati wewe umeshindwa katika biashara yako ya kwanza? Biashara yako ya kwanza imekwama. Na nilimuelewa sana kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo hakuwa akiviona ni kwamba kutokana na biashara ya kwanza kushindwa kufanikiwa, nilipata uzoefu mkubwa wa nini kinaweza kufanikiwa na nini hakiwezi kufanikiwa katika biashara ambayo nilikuwa nataka kuifanya. Na moja kati ya vitu ambavyo utaviona ni kwamba watu wengi mno wanakosa ushirikiano wa dhati na pia wanakosa watu wa kuunga mkono katika hatua hii, kwa sababu watu wengi hawaamini katika kushindwa. Na iwapo huamini katika kushindwa, ni ngumu kuweza kuanza na kuchukua ujasiri wa kuanza Kwa sababu una hofu ya kushindwa. Ni kweli kabisa, biashara yetu ya kwanza haikufanya vizuri ya gazeti, lakini ilitupa uzoefu wa ni makosa gani pamoja na vitu gani ambavyo ni muhimu kuvizingatia iwapo utaweza kufanikiwa. Na historia inaonyesha kwamba watu wengi ambao wamepata mafanikio walipata changamoto nyingi sana mwanzoni. Inawezekana biashara zao za kwanza pia hazikuweza kufanikiwa. Ukisoma historia ya mtu kama Bill Gates, biashara ya kwanza ya Bill Gates haikuwa Microsoft. Ilikuwa ni biashara ambayo haikuweza kufanikiwa, lakini Bill Gates alijifunza kutokana na makosa na akajua ni nini ambacho anatakiwa kufanya ili basi aweze kufikia katika mafanikio ya kudumu. Lakini mfano mwingine wa mtu ambaye hakuweza kufanikiwa katika biashara ya kwanza, lakini baadaye akaja akafanikiwa sana na akaweza kufikisha hatua ambayo kampuni yake leo hii inajulikana kama General Electric, na pia ameweza kuifanya dunia ikaweza kupata taa hizi ambazo tunazitumia hata majumbani kwetu, anaitwa Thomas Edison. Thomas Edison yeye inasemekana kwamba alishindwa mara 1000 akijaribu kutengeneza balbu ya umeme. Na Thomas Edison alipoulizwa, wewe Thomas Edison umeshindwa mara 1000? Akasema sijashindwa mara 1000, lakini ninajua ni vitu gani ambavyo sitakiwi kuvifanya mara 1000 ili nisiweze kushindwa. Kwa hiyo wewe kama mjasiriamali ambaye unaanza, kama mhangaikaji, kitu ambacho hutakiwi kuogopa ni jinsi ambavyo utaweza kushindwa. Amini kabisa ya kwamba ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mjasiriamali, tofauti na mtu ambaye ameajiriwa, wewe unachokitafuta siku zote ni kujifunza kutokana na makosa. Na katika hatua hii ya kwanza inawezekana kabisa ukawa hauna uzoefu, lakini kinachotakiwa uwe nacho, kinachotakiwa siku zote upambane nacho, tunaita ni ujasiri na roho ya uthubutu. Na ndio maana tunapata jina ujasiriamali. Ujasiriamali inatokana na neno ujasiri. Unathubutu kufanya vile vitu ambavyo wengine wanadhani kwamba haviwezekaniki. Wakati mabenki yanadhani kwamba haiwezekani wewe kuweza kutoka na ukapata soko, wewe amini kwamba inawezekana kutoka na kupata soko. Kinachotakiwa ni kuanza kidogo, kuanza pale ulipo na kuanza ukiamini kabisa kwamba itafika wakati ambao utatoka hatua moja mbele na hivyo basi kuweza kutengeneza biashara kubwa. Katika hatua ya kwanza ya kuhangaika, kitu ambacho unapambana nacho ni muda. Ina maana ya kwamba ili uweze kuendelea na biashara yako lazima uhakikishe ya kwamba ile hela au kile kitu ambacho umewekeza kuweza kuanza biashara kitakuja kubadilishwa na hela ambayo itatokana na mzunguko wa biashara. Kwa hiyo mstari huu ni mstari ambao unaonyesha pengine hapa kuna mtaji ambao umeuweka wakati unaanza biashara, lakini mshale huu wa juu huu unaonyesha ni mtaji ambao utatokana na mzunguko wa biashara, mzunguko wa biashara. Pasipo kujali umetoa wapi fedha ya kuanza biashara yako, pengine ni hela ambayo umekuwa ukiweka kidogo kidogo katika kibubu kila siku, pengine inaweza kuwa ni hela ambayo umepewa na ndugu yako, rafiki yako, au pengine unaweza kuwa ni hela ambayo umepewa na mwekezaji wa nje, labda angel investor au venture capital au equity fund. Kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba hii hela ambayo umeanza nayo katika biashara ifike kipindi ibadilishwe kwa hela ambayo itatokana na mzunguko wa biashara. Ina maana bidhaa na huduma ambazo unazizalisha ndizo zinazotakiwa kuhakikisha kwamba zinasaidia katika biashara kujiendesha badala ya kutegemea hela kutoka nje. Na changamoto kubwa ulionayo ni changamoto ya muda. Sasa ili basi kuweza kupambana changamoto ya muda, wewe kama mjasiriamali kuna vitu vya msingi sana ambavyo lazima ujizatiti navyo, na moja kati ya kitu hicho ni kujaribu kwa namna yoyote ile kuhakikisha una udhibiti wa mapato ambayo unayatumia. Inawezekana ikawa ni fedha ambazo zimetoka nje za uwekezaji, au inawezekana zikawa ni fedha zako wewe mwenyewe binafsi. Lazima uwe na udhibiti wa mapato yako, kwa sababu hauna fedha ya kutosha, lakini una muda maalum ambao fedha ile inaweza ikakata. Ina maana mtaji unaweza kukata katikati ya safari. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha unatafuta soko la kudumu. Kumbuka, biashara yoyote ili iweze kujiendesha lazima uwe na mteja ambaye ataweza kulipia huduma, ataweza kulipa gharama. Na inawezekana fedha ambayo unayo itaisha baada ya muda fulani kutokana na matumizi yako wewe mwenyewe binafsi pamoja na matumizi ya biashara. Pata picha, labda tuseme una shilingi milioni 1 Kama una shilingi milioni 1 kwa ajili ya biashara, kumbuka kila siku una matumizi. Kama unatumia gari, una mafuta ya gari. Kama unaenda kutafuta masoko mjini, inabidi ule ukiwa mjini. Sasa unapokuwa na shilingi milioni 1, labda kila siku unatumia shilingi 10,000. Kama kila siku unatumia shilingi 10,000, ina maana baada ya muda kadhaa, baada ya siku 100, baada ya siku 100, ina maana hii fedha itakuwa imekwisha ondoka. Na kama hii fedha itakuwa imekwisha ondoka, ina maana hautakuwa na fedha nyingine ya kuweza kuendeleza biashara yako. Ina maana siku zote unapokuwa unapambana, hata kama umepata hela kidogo ambayo umewekeza katika biashara yako, lazima uhakikishe ndani ya siku 100 unapata wateja wa kudumu ambao watakusaidia wewe katika kuifanya biashara yako ijiendeshe yenyewe. Kumbuka hapo mwanzoni nilizungumzia kuhusu fedha ambayo inatokana na uwekezaji wa mwanzo, mtaji. Pengine mtaji umetoka nje, labda umepewa na rafiki yako, umepewa na ndugu zako, pengine umeshinda kama tuseme ni business plan competition, au kuna mwekezaji ambaye amewekeza katika biashara yako, labda angel investor au venture capital. Lakini kuna kipindi biashara hii itatakiwa kuanza kujiendesha yenyewe, na hii ndio tunaita ni hatua ambapo mzunguko wa biashara yako umezidi gharama za uendeshaji wa biashara yako, kiasi kwamba unaweza ukajiendesha wenyewe na kupata faida pia. Kwa lugha ya kigeni hii wanaita break even point. Kwa msingi huo, lazima unapokuwa ni mjasiriamali utambue kwamba inatakiwa ndani ya kipindi kazi fulani uwe na uwezo wa kuifanya biashara yako ijiendeshe yenyewe pasipo kutegemea fedha za mtu mwingine au fedha kutoka nje. Kwa mantiki hiyo, inahitaji nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu katika hatua hii kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Watu wengi wanadhani watakapoanza biashara, pengine wale ambao wamewazunguka kama ni marafiki zao au ndugu zao au labda watu ambao wamekuwa wakikua pamoja na wewe watakusaidia. Lakini uzoefu unaonyesha kwamba sio rahisi kuweza kupata usaidizi katika hatua hii ya kwanza. Inabidi wewe mwenyewe ujiamini na wewe mwenyewe uwe na mikakati ya kutosha na uwe na ujasiri na uthubutu wa kuenenda na wazo lako na maono yako mpaka uweze kufika hatua ambapo biashara itajiendesha yenyewe. Sasa katika hatua ambapo biashara imeanza kupata masoko, biashara imeanza kujiendesha yenyewe, angalau unaweza ukamudu pengine kupata fedha kwa ajili ya kuweka mafuta kwenye gari yako, unaweza ukamudu kupata fedha kwa ajili labda ya kulipia ofisi, unaweza ukamudu kupata fedha kwa ajili ya kulipa kodi. Biashara yako inaingia katika hatua ya pili ambayo tunaita ni hatua ya kufurahia. Sasa hatua hii tunaita kufurahia kwa sababu kutokana na wewe kuweza kupata soko na kutokana na wewe kuweza kupata tunaita ni mtaji, una uwezo pia wa kuweza kupata watu wa kukusaidia. Kumbuka mwanzoni wakati unaanza biashara ilikuwa ni ngumu sana kwako kuweza kupata mtu akusaidia kwa sababu kipato chako ni kidogo. Wewe kama mjasiriamali, mpambanaji mwenzangu, unatakiwa ule, inawezekana una nyumba na familia, lakini vile vile wewe kama mjasiriamali mwenzangu unatakiwa uiendeshe biashara. Kwa biashara inatakiwa kula na wewe kama binadamu unatakiwa kula. Kipato chako bado ni kidogo, una changamoto ya mtaji. Sasa inawezekana ukapata mtaji kwa watu ambao wanapenda kuwekeza. Katika masomo yajayo tutajifunza namna ambavyo unaweza ukatengeneza au kupata mtaji wa kuanza biashara yako, na kuna namna nyingi za kuweza kupata mitaji. Kama nilivyosema hapo awali, unaweza ukaweka wewe mwenyewe akiba kidogo kidogo, tunaita ni bootstrapping, lakini pia unaweza ukapata fedha kutoka kwa wawekezaji wa nje, hasa angel investors, watu ambao wana fedha nyingi, pengine wamefanya biashara muda mrefu sana, au ni makampuni angel groups ambao wanaamini katika baadhi ya mawazo mazuri na hivyo kuwekeza katika biashara nyingine. Au unaweza ukapata fedha kupitia katika mitandao, katika crowdfunding, ambapo unawekeza tunaita ni wazo lako na watu wanaangalia kama ni wazo zuri ili waweze pia kuweka fedha na kuweza kupata faida au kusaidia wazo lako kuweza kutimia. Au unaweza kupata fedha kupitia katika venture capital. Hawa ni wawekezaji wakubwa na makampuni makubwa ambayo yanawekeza katika biashara zinazokuwa na kuonyesha mwelekeo wa kukua. Au unaweza kupata fedha kupitia kwa incubators. Hizi ni taasisi ambazo kazi yake ni kukuza mawazo na kuyafanya yaweze Kupata fedha, na mawazo haya tunaamini yanakuwa na athari chanya katika jamii. Hata katika nchi yetu yanafanyika mambo haya, na hata ukienda pale katika Tume ya Sayansi na Teknolojia kuna kitengo maalum ambacho kazi yake ni kuweza kukuza biashara changa ili kuweza kuwa kubwa zaidi. Au unaweza kupata fedha kupitia accelerators. Hawa ni wale watu au taasisi ambazo zinaamini katika biashara ambazo zimeanza kukua na lengo lao ni kuzifanya zikue kwa kasi kabisa. Au unaweza kupata fedha kupitia mabenki ambayo hii tunaita ni banking finance, na inakuwa ni ngumu kwa biashara ya mwanzo kupata mkopo benki, lakini kama wewe umeajiriwa kwa mfano sehemu fulani na pengine una mshahara, ni rahisi kutumia ajira ulionayo kuweza kupata mkopo wa kuanza biashara. Lakini wengine wanapata fedha za kuanzia kupitia kwa marafiki, kupitia kwa ndugu, kupitia kwa jamaa ambao wanaweza wakaamini katika wazo lako. Lakini haya yote tutazungumza katika vipindi vijavyo. Tumezungumza hapo awali ya kwamba unapofikia hatua ya kufurahia ni pale ambapo angalau biashara imeanza kuonyesha mwelekeo. Unaweza ukasimama na kusema una wateja wa kutosha, au umepata mikataba ambaye inakupa wewe imani ya kwamba utaweza kumudu gharama za biashara yako. Katika hatua hii ya kufurahia au katika hatua ambayo kwa lugha nyingine tunaita ni fun, ni hatua ambayo biashara imeanza kukua. Utajuaje kama biashara imeanza kukua? Cha kwanza, katika hatua ya pili utajikuta mauzo kwako sio tabu, kwa sababu mkazo mkubwa umewekwa katika mauzo. Kumbuka katika hatua ile ya kwanza mkazo mkubwa ilikuwa ni kupata fedha au mitaji au msaada ambao utakusaidia wewe kutoka katika hatua ya kwanza kuvuka. Lakini katika hatua ya pili mtaji angalau umekwisha patikana, angalau una soko, angalau una wateja. Unachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mauzo yako ni makubwa ili biashara yako iweze kukua kwa kasi. Na hatua ya kwanza tuliona ya kwamba mara nyingi utakutana na mjasiriamali mwenyewe anapambana au mbeba maono, mtu mwenye mawazo, mtu ambaye anaweza kuona ambacho watu wengine hawakioni. Wengine ambao wanaweza wakaona kile ambacho yeye hakioni bado hawaamini kama itakuwa ni sustainable, lakini yeye anaamini ya kwamba biashara yake itakaa katika muda mrefu. Kwa hatua hii ya kufurahia ni hatua ambayo unatamani uuze, na hapa ndipo unakuta wengi wanapata wasaidizi au watendaji ambao kwa lugha ya kawaida mtaani kwetu wanaitwa majembe. Kama unakumbuka, kwa wale ambao wamefanya biashara au kwa wale ambao mna marafiki ambao wanafanya biashara, unaweza kukutana na rafiki yako anakuambia, bana, angalia niko na jembe langu hapa. Hawa ni watu ambao wana uwezo wa kufanya vitu vitokee. Ikumbuke wewe ni mbeba maono. Kuwa na maono au kuona kwamba kuna kitu fulani kinaweza kikafanyika haimaanishi kwamba una uwezo wa kukitekeleza. Unaweza kuwa na maono lakini unahitaji mtu wa kutekeleza. Nilikuwa naandika siku moja kwenye kurasa yangu ya Facebook na nikatoa mfano mmoja mzuri sana. Nikasema hata katika nchi kuna watu ambao ni kama majembe, ni watu ambao ni watekelezaji wazuri. Nakumbuka wakati nchi yetu imepata uhuru, rais wetu wa kwanza, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa na watu ambao alikuwa akimsaidia katika kufanya vitu vitokee, na mmoja kati ya watu wao alikuwa ni marehemu Rashid Mfaume Kawawa. Ina maana mwalimu alikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mtekelezaji. Wakati wote katika maono ya nchi lazima na mtu ambaye atatekeleza. Na hata katika nafasi za kitaasisi, rais ni mtu ambaye anakuwa na maono, lakini unahitaji waziri mkuu ambaye yeye sasa ni mtekelezaji wa yale maono ambayo mheshimiwa rais anakuwa nayo. Na hata katika kampuni, unapotoka katika hatua ya kwanza ya kupambana, kama ambavyo wanasiasa wanapambana kupata uhuru, unapoingia katika hatua ya kujenga nchi, inatakiwa uwe na mtu ambaye yeye sasa atakuwa ni mtekelezaji. Na hao ndio tunaita ni majembe, ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba yale maono ya yule ambaye ameanzisha biashara yanatekelezeka, yanaenda kuwa ni uhalisia katika maisha ya biashara hii ile. Na hawa ndio tunawaita sasa ni watendaji. Lakini unapoingia katika kufurahia, jambo moja ambalo utakutana nalo ni kwamba ni hatua ambayo wewe mwanzilishi na pengine yule ambaye anakusaidia kama jembe lako, mnakuwa mnahamasika zaidi katika kuuza. Na katika hatua hii utagundua kwamba mifumo pia inakuwa sio ni mikubwa. Kwa mifumo mingi inakuwa haipo. Mara nyingi unakuta mbeba maono au mwanzilishi na yule mtendaji wa pili ambaye yuko naye au mtendaji wa pili ambaye yuko naye wanafanya kazi kwa mihemko, kwa hamasa, kwa kupenda kuona vitu vikitokea. Wanafurahi wanapoona labda wametengeneza application afu inafanya kazi. Wanafurahi wanapoona wametengeneza kipindi cha TV kinafanya kazi. Wanachokitaka kionekane ni ile bidhaa iko sokoni na kuna mteja ambaye analipa pesa. Kwa hiyo katika kipindi hiki hakuna mifumo ya dhati, kwa sababu kwanza watendaji kipindi hiki Ni wachache, pengine ni wawili tu au ni watatu. Hauhitaji kuwa na kanuni na taratibu kwa ajili ya kufanya watu watatu wafanye kazi. Na wakati mwingine inawezekana kabisa hakuna hata titles. Leo hii mtu anajiita labda wewe ni CEO, kuna director of operations au kuna labda marketing manager au pengine kuna mtu anaitwa director of customer service. Lakini kipindi hiki msisitizo mkubwa ni katika kuuza, sio katika tunaita ni majina ya wewe ni nani, title yako ni nani. Kwa msingi huo utagundua hata mfumo ambao unatumika katika hatua hii ni mfumo ambao ni mrahisi sana, ni kama mfumo wa jua. Tunaassume kwamba hapa ndio sehemu ambapo mauzo yanafanyika. Kwa kila mtu katika kampuni anajali zaidi kuuza. Na hakika hata kaka yangu Eric Shigongo wakati anaanza biashara yake, pengine yeye alikuwa ni mwandishi wa habari huyo huyo, pengine yeye ndio alikuwa anasimamia kuandika hadithi yeye mwenyewe, pengine yeye ndio alikuwa anasimamia katika gazeti kuchapwa. Kwa hiyo mfumo ulikuwa unahakikisha kwamba kuna product au bidhaa, lakini hapo hapo lengo kubwa ni kuuza, ni kupeleka tunaita ile bidhaa sokoni. Kwa hiyo katika utaratibu huu utagundua kwamba kampuni inakuwa kwa kasi sana, kwa sababu bado kuna hamasa ya mbeba maono au mwanzilishi, na hapo hapo kuna mtekelezaji ambaye ametokea anayemsaidia mbeba maono kuhakikisha kwamba biashara ile inakuwa kubwa. Na inapoanza kuwa kubwa ile biashara, wanagundua kwamba wao wawili au watatu hawawezi kuifikisha kampuni sehemu ambayo wanataka kuifikisha. Inabidi waanze kupata watu wapya, kwa sababu kutokana na wao kufanya mauzo kwa muda mrefu, ina maana wateja pia wanaanza kupatikana kutoka sehemu mbalimbali. Inawezekana kabisa wateja hawa wakawa hawajui kama ile ni kampuni ndogo, lakini wamependa bidhaa yake, wamependa huduma yake na wanahitaji kufanya kazi nao. Lakini kumbuka hii biashara bado mfumo wake ni mdogo sana, na inawezekana kabisa biashara hii ikawa ina department au tunasema ina kitengo kimoja tu ambacho ni kitengo cha mauzo. Lakini biashara inapokuwa kubwa na namna ambavyo wateja wanazidi kuongezeka, utakuja kugundua ya kwamba hauhitaji tu mtu wa mauzo kufanya kazi. Lazima kuwe kuna watu wa uendeshaji au operations. Hapo hapo unahitaji watu wa huduma kwa wateja, customer service. Kwa sababu kuna siku utakuwa umekaa wewe mbeba maono, alafu unatakiwa kuzalisha gazeti, unatakiwa kutengeneza uniform, lakini hapo hapo unapigiwa simu ya mteja analalamika. Unagundua aha, kumbe tunahitaji watu wengine wa kutusaidia, tunahitaji watu wa huduma kwa wateja. Na katika kipindi hicho utagundua sasa biashara imeanza kuwa kubwa, biashara imeanza kushika hatamu. Unahitaji kutengeneza mfumo ambao utakuwa ni mzuri zaidi kuliko mfumo wa mwanzo. Sasa utaweza kugundua yote haya iwapo utakuwa umejifunza au una picha au una mtu ambaye anakusaidia kukuongoza kama mentor, ya kwamba biashara yako imekwisha kutoka katika hatua ya kuhangaika, imekuja kwenye kufurahi. Sasa unahitaji kuweka mifumo, lakini kama huna mtu wa kukuongoza, kama huna elimu hii, kama hutambui kwamba biashara yako imeanza kuwa kubwa, unaweza ukajikuta umeingia katika hatua ambayo inaitwa kuchanganyikiwa. Sasa kwa ufafanuzi tu ni kwamba unapokuwa katika hatua ya pili ya kufurahi, hatua ambayo mkazo mkubwa umewekwa katika mauzo hapa, na kila mtu anafikiria kuuza. Wewe kama mbeba maono, mwanzilishi, unafikiria kuuza, mtu ambaye anakusaidia mtendaji anafikiria kuuza. Kitu ambacho kinatokea ni kwamba kwa sababu mko wachache kwenye kampuni, na nyie nyie ndio mnaotakiwa kutafuta wateja, na nyie nyie ndio mnaotakiwa kuuza, na nyie nyie ndio mnaotakiwa kupeleka bidhaa sokoni, unajikuta hawa watu wachache hawa wana taarifa zote, wanafahamu kila kitu, wanajua wateja wote kuliko mtu mwingine yeyote yule katika taasisi ile. Na hawa inafika kipindi wanakuwa ni wajuaji, wanaitwa the big dogs, nikimaanisha ya kwamba wao wameshikilia roho ya biashara. Ni kipindi kile, kwa mfano mimi nakumbuka wakati tumeanza biashara, ilikuwa hata baada ya biashara kukua bado unagundua kwamba hata mtu akitaka kufanya kitu ofisini lazima kupigie simu, kwa sababu wewe una taarifa nyingi kuliko mtu mwingine yote yule. Wateja wote unawajua, namna ambavyo unafanya biashara unajua wewe, benki account unazijua wewe. Sasa changamoto inatokea hapa ni kwamba biashara hii inapoanza kuwa kubwa, inapopata wateja wengi na watendaji wengi, unajikuta hakuna ambaye anaweza akafanya kazi, kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa ni wajuaji kuliko watu wengine, wana kila kitu, wana taarifa zote kuhusu kampuni kuliko mtu mwingine katika biashara ile. Na ina maana ya kwamba kama wao hawapo ofisini, ina maana mambo hayawezi kwenda. Nataka wewe ambaye umeajiriwa leo hii uanze kutafakari, ni nani katika ofisi yenu ambaye kama hayuko ofisini mambo hayawezi kwenda? Hao ni baadhi ya watendaji ambao tunawaita ni the big dogs, wameshikilia roho ya kampuni. Ina maana inapofika hatua biashara imeanza kuwa kubwa, wafanyakazi wamekuwa ni wengi, Inatakiwa kuwa na mifumo ambayo itasaidia kampuni ijiendeshe, hata kama huyu mtu ambaye amekuwepo kwenye kampuni kwa muda mrefu hayupo, lakini wateja wanapiga simu, wateja wanakuja. Lazima kila mtu awe na taarifa ya namna ambavyo biashara inafanyika, ya bei ambazo zinatumika pale ofisini. Na kwa mantiki hiyo lazima utoke katika hatua ya tatu ambayo ni hatua ya kuchanganyikiwa. Na ukitaka kujua biashara imefikia hatua ya kuchanganyikiwa ni pale ambapo utaona mjasiriamali au mfanyabiashara hana muda wa kupumzika, hana muda wa kuongea na watu, hana muda wa kwenda msibani, hana muda wa kwenda kanisani, kwa sababu mambo ni mengi na kila kitu amekishika kichwani. Hata mteja anapokuja ofisini lazima apigiwe simu, kama yuko kanisani inabidi atoke, kama ni msibani lazima atoke, aweze kutoa bei, kwa sababu hakuna anayejua bei, hakuna anayejua namna ya kuweza kumhudumia yule mteja, ni yeye tu. Na ndio maana kuna hatari kubwa ya kukuta mbeba maono au mwanzilishi siku zote anaweza yeye ndo akawa ni the big dog. Kwa hiyo katika hatua ya kuchanganyikiwa ambapo unakuta wafanyakazi wamekuwa ni wengi, lakini hawawezi kufanya kazi kwa sababu hawajui wanapofika ofisini wafanye nini. Hawajui wanapofika ofisini wamuone nani, hawajui nani anaripoti kwa nani, hawajui nani anatakiwa afanye jambo gani kwa kutumia tunaita kama ni nyenzo ipi. Hii ndio hatua ambapo unakuta mbeba maono anachanganyikiwa, anahitaji kutoka katika hatua ya kuchanganyikiwa kuingia katika hatua nyingine. Ili uweze kutoka katika hatua ya kuchanganyikiwa, inatakiwa uweze kubadilisha mfumo uliokuwa nao mwanzoni. Kumbuka, inapofikia hatua ambayo unakuwa na wateja wengi tofauti na mwanzoni, ni hatua ambayo unahitaji sasa wale watu ambao walikuwa wakifanya mauzo ambao tunawaona hapa, ambao walitengeneza mfumo kama wajua mdogo, hawa sasa waweze kutengenezewa kitengo chao peke yao, ili waweze kujitofautisha na vitengo vingine ambavyo inabidi uvitengeneze kulingana na mahitaji. Kumbuka mwanzoni hawa watu ambao walikuwa wanafanya mauzo ni kama vipenzi vyako, ni kama moyo wa biashara yako. Hapa nimeweka mfumo wa moyo ili uweze kutambua nilikuwa nikimaanisha kwamba yani ni kama moyo wa biashara. Bila kuweza kuuza biashara haiwezi kwenda. Ina maana inapofika hatua ya namna hii ambayo biashara imekuwa kubwa, una watendaji wengi, lakini bado inakuwa ni ngumu kuweza kuifanya biashara iende au isonge mbele. Unahitaji kuwafanya hawa watu ambao walikuwa katika hatua ya pili ya kufurahia, kuwabadilisha na kuwatengenezea kitengo chao maalum. Kwa hiyo wanatoka kuwa ni moyo wa kampuni, kwamba bila wao kampuni haiwezi kuishi, wanatengenezea kitengo chao maalum ambacho kitakuwa ni kitengo cha mauzo. Na ili basi mambo yaweze kuendelea, kwa sababu hawa sasa watajikita tu katika kuuza, katika kuonana na wateja, kupeleka bidhaa sokoni, unatengeneza kitengo kingine ambacho ni kitengo cha uendeshaji au operations, ili basi hawa watakapokuwa mpata wateja waweze kuwapelekea watu wa uendeshaji au kitengo cha pili, ili biashara iweze kusonga mbele. Lakini changamoto ambayo utakutana nayo hapa, kumbuka nilisema ya kwamba hawa tayari walikuwa ni kama roho ya biashara, ni kama roho ya kampuni. Unapotengeneza mfumo wa pili wa kutengeneza kitengo kingine ambao hii tunaita ni kama figo ya kampuni, tayari unatengeneza tunaita kama ni ushindani kati ya vitengo hivi viwili, kati ya watu wa mauzo na kati ya huyu na hawa watu ambao wao ni wa kitengo cha uendeshaji. Na changamoto inakuja kwa sababu kwanza watu wa mauzo toka awali wamezoea kuwa ndio kama roho ya ofisi, wanajua bei za bidhaa, wanawajua wateja, wanajua kampuni iliyotoka. Na ndio maana wakati mwingine unashangaa labda umekaa ofisini mnafanya kazi na mtu ambaye labda ni mpya kwenye ofisi, anakuwa huyu mwingine sasa ambaye ni wa zamani ambaye tunaita ni big dog, au ambao ameanza na kampuni, ambao ndio moyo wa kampuni, anakuambia wewe umekuja tu juzi hapo, unajua tumetoka wapi? Mimi ndo naifahamu kampuni hii. Sasa hao ndio tunawaita the big dogs. Na wakati mwingine wanaweza hata wakakataa kukupa wewe taarifa mtu wa uendeshaji, kukuhamisha tu. Na hii ni kwa sababu kama kawaida wanaona kama wamenyang'anywa mamlaka waliokuwa nayo katikati. Kumbuka wakati wako peke yao walikuwa na mamlaka ya maamuzi. Na kingine kikubwa zaidi ni kwamba watu hawa walikuwa karibu na mwanzilishi au mbeba maono, walikuwa na uwezo wa kumshauri, kumshawishi na kufanya maamuzi. Lakini kampuni inapoanza kuwa na vitengo mbalimbali, inajikuta maamuzi yanaanza kuhama. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiingereza tunasema kunakuwa kuna power struggle. Unakuta watu wa mauzo na watu waendeshaji wanapambana, nani ambaye ana mamlaka ya mwisho, nani ambaye anafanya maamuzi katika ofisi. Na hii inaanza kuathiri ile kampuni, badala ya kuanza kukua inaanza kudumaa. Na ndipo hapo utakapogundua biashara nyingine zinashindwa kuvuka katika hatua hii, Na wanaanza kurudi nyuma, kuingia katika hatua ile ya kurudi nyuma kwa hatua ya pili ya kufurahia, kwa sababu wewe kama mmiliki unaanza kushangaa, unaanza kusema nimeajiri watu wengi ili wanisaidie, lakini sioni kinachotokea, mambo yaendi, wanasubiria tu mishahara na kadhalika. Na unasema pengine labda ungerudi kwenye hatua ile ya pili ambayo ulikuwa peke yako, labda na mfanyakazi mmoja, bado mambo yalikuwa yanaenda na kadhalika na kadhalika. Lakini hatua hii ya kuchanganyikiwa isiwe ni hatua ambayo inakukatia tamaa wewe kama mjasiriamali. Lazima ujue kabisa kwenye hatua ya kuchanganyikiwa ni ile hatua ambayo inakufanya au inakuandaa kuingia katika hatua nyingine, hatua ya mafanikio. Lakini katika hatua ya pili ni lazima uhakikishe katika hatua ya tatu, baada ya kufurahia na unapokuwa katika hatua ya kuchanganyikiwa, lazima utengeneze taratibu na mifumo katika kampuni yako ambayo itakusaidia wewe sasa kuweza kutoka katika hali ambayo ufanisi umepungua kuja katika hali ya mafanikio. Katika hatua ya mafanikio ni hatua ambayo kampuni yako imetengeneza mifumo, imetengeneza taratibu na kanuni ambazo hazimtegemei mtu, lakini zinajiendesha zenyewe, na kuna namna ambayo inaweza kukusaidia wewe ukafikia katika hatua hii. Kitu cha kwanza tunasema ni kutengeneza muundo wa kampuni. Inawezekana ulianza kama mjasiriamali au mfanyabiashara mmoja peke yako, lakini unapofikia katika hatua hii lazima uanze kutengeneza muundo wa kampuni. Kwa lugha ya Kiingereza tunaita ni organizational chart. Organizational chart. Lazima ianze kujulikana nani ni nani katika kampuni, nani ana ripoti kwa nani, nani anafanya maamuzi kwa nani. Kwa lugha nyingine unaweza ukaiandika muundo huu. Unaweza kukuta labda kuna kampuni ambapo labda hapa kuna mkurugenzi mkuu, akitoka mkurugenzi mkuu anafuata ni meneja mkuu, akitoka meneja mkuu kuna vitengo, labda kuna kitengo cha fedha. Baada ya kitengo cha fedha unaweza kusema kuna kitengo cha rasilimali watu au HR. Baada ya kitengo cha rasilimali watu kuna kitengo cha uendeshaji au operations. Baada ya kitengo cha operations unaweza kusema kuna kitengo labda cha tunaita cha wateja, huduma kwa wateja, huduma kwa wateja. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sehemu za msingi sana unapoanza kutengeneza taratibu au mfumo katika ofisi yako au katika kampuni yako, ambayo itakufanya wewe kama mbeba maono, wakati mwingine labda ni CEO, ni mwenyekiti wa bodi, uweze kutoka katika hali ya kuchanganyikiwa na kampuni yako iweze kujiendesha kama taasisi ambayo inajiendesha yenyewe. Lakini kuna vitu vingine zaidi tu ya muundo wa kampuni. Lazima pia kuwe kuna kitu tunaita ni timu ambazo zinafanya kazi kwa pamoja, au kwa lugha ya Kiingereza cross functional teams. Ina maana ya kwamba peke yako huwezi ukafanikiwa. Lazima uwe na watu ambao wanafanya kazi pamoja na wewe, na ofisi yako lazima iwe na watu ambao watakuwa wamejigawa katika vitengo mbalimbali kuweza kuwasaidia wale ambao wamewapa mamlaka ya kuweza kumiliki au kuendesha vitengo hizi. Ina maana kwamba hata katika kitengo cha fedha kutakuwa kuna watu ambao wanafanya kazi chini ya mkurugenzi wa fedha. Hasa hata katika kitengo cha rasilimali watu kutakuwa kuna mtu ambaye anafanya kazi na watu katika kitengo hiki. Hata katika kitengo cha uendeshaji kutakuwa kuna meneja ambaye anafanya kazi na watu katika kitengo hichi, na hata katika kitengo cha huduma kwa wateja kutakuwa kuna mtu ambaye anafanya kazi na watu ambao wanamsaidia kuendesha kitengo hichi. Sasa wote hawa kwa ujumla wake wanatengeneza tunaita ni team au tunaita ni cross functional team, ambazo lengo lao ni kuweza kufikia mafanikio au tunaita ni ndoto ya yule ambaye ameanzisha kampuni ile. Na nitaweza kutoa mfano mmoja mzuri wa timu ya mpira. Ni kama mimi nimecheza mpira nikiwa mdogo na mpaka leo hii nacheza mpira. Moja kati ya vitu ambavyo tutajifunza katika soka ni kwamba wachezaji wana vitengo tofauti, lakini wote wanategemeana. Kwa mfano ukiangalia labda uwanja wa mpira namna hii, kwanza kabisa kuna magolikipa labda namba 1. Kazi yake kubwa ni kuzuia mipira isiingie katika goli lao. Lakini kuna namba 2 ambaye kazi yake tunaita ni kuzuia hawa mawinga ambao wanatoka upande wa kushoto kuweza kuleta mipira na hivyo kuweza kuleta hatari katika goli. Kuna beki pia namba 3. Kuna namba 4, kuna namba 5. Sasa hawa ni wachezaji ambao tunaita ni kitengo cha ulinzi. Kazi yao ni kulinda goli. Lakini hapo hapo kuna watu ambao kazi yao ni kushambulia goli. Ina maana kitengo cha kulinda goli kinasaidiwa na kitengo kingine ambacho ni kitengo cha ushambuliaji cha timu hiyo. Ina maana hapo utakuwa na namba 9 ambaye yeye anakuwa analiangalia goli moja kwa moja, utakuwa na namba 10, utakuwa na namba 11, utakuwa Sasa hawa ni washambulizi. Namba 8 yeye kazi yake ni kusaidia viungo wengine katika kuleta mipira mbele ya goli. Ina maana kitengo cha ulinzi kinafanya kazi na kitengo cha ushambuliaji. Lakini hivyo hivyo kitengo cha ushambuliaji kinaunganishwa na kitengo cha tunaita ni katikati ya uwanja ambao namba 6 na namba 8. Ina maana mpira unapoanza golini, labda kapigiwa namba 2, anaweza akampa namba 6, namba 6 akapiga namba 8, na akampa 10, 10 akampa 9, akafunga goli. Hivyo hivyo katika biashara yako pia, itakapoanza kuingia katika hatua ya kuchanganyikiwa, lazima utengeneze mifumo ambayo itafanya mafanikio yako yaweze kupatikana. Kama unavyoona timu za mpira kama Manchester labda na Arsenal, au unavyoona Real Madrid pamoja na Barcelona, wanatumia mifumo ambayo inawasaidia kuweza kushinda magoli. Ina maana ya kwamba unaweza ukatumia mfumo fulani, labda mfumo ambao mpira unaanza huku chini. Unatoka goalkeeper unaenda kwa namba 2, namba 6, namba 8 mpaka anafunga goli. Kuna wengine mfumo wao hawahitaji kutumia sana mabeki au defense. Anaweza akatoa mpira golini, akapiga katikati moja kwa moja, akachukua namba 8, namba 8 akampa namba 9 akafunga goli. Sasa katika hatua hii unafanya ofisi au kampuni yako iwe na teams au na watu tofauti tofauti ambao kila mtu anakuwa anajua jukumu lake ni lipi. Ina maana hata kama wewe mbeba maono haupo, kila mtu atakuwa anajua kwamba akipewa mpira au ofisi ikipata mteja akatoa oda, ile oda itaenda kwa mtu fulani labda ambaye ni kama namba 2. Baada ya kwenda kwa mtu fulani, yule mtu ataiandikia kama tusema ni risiti, malipo atafanyika. Baada ya malipo kufanyika, labda ni kwa mhasibu, itaenda kwa mtu wa production ambaye tuseme labda namba 8, mtu wa kutengeneza kile kitu, ambaye atawapa tunaita ni watengenezaji, labda kitengo cha mashambulizi, labda namba 10, namba 9, namba 11, ambao atatengeneza ile bidhaa. Baada ya kutengeneza ile bidhaa itapelekwa kwa mteja. Kuna utaratibu namna hiyo. Na nitatoa mfano mwingine mzuri wa watu ambao wanafanya kazi labda ya kuprint vifaa. Labda wana print vipeperushi au wana print posters au wana print banners. Mara nyingi labda order imekuja pale ofisini, imepokelewa na mtu wa reception au mapokezi. Akishapokea mteja huyu anampeleka kwa mtu wa mauzo. Baada ya kumpeleka kwa mtu wa mauzo, mtu wa mauzo anafanya mauzo. Akishafanya malipo mteja, inaenda tunaita ni kwa mhasibu. Baada kwa mhasibu, mhasibu labda anaiandikia oda. Akishaandikia oda inaenda kwa kitengo cha uzalishaji. Baada ya kwenda kwa kitengo cha uzalishaji inazalishwa. Baada ya kuzalishwa inaenda kwa mtu ambaye kazi yake ni kuangalia, tunaita ni quality au ubora, mtu wa quality control. Baada ya kutoka kwenye kitengo cha ubora inaenda kwenye kitengo cha delivery au kitengo cha kupeleka ile bidhaa kwa mteja moja kwa moja. Sasa ukiangalia utaratibu huu utagundua ya kwamba biashara nyingi ambazo zinakwama katika hatua ya kuchanganyikiwa ni kwa sababu mwanzoni hakukuwa na watendaji wengi katika kampuni au katika biashara ile. Pengine alikuwepo mtu mmoja tu ambaye anacheza kila kitu, huyu ni kiungo labda namba 8, ndio mjasiriamali ambaye baba maono. Kwa hiyo yeye anachukua mpira, yeye ndio mwenye mpira, yeye ndio anataka kufunga, yeye ndio ana control na kila kitu. Lakini wanapokuwa watendaji wengi zaidi na wateja ni wengi, hawezi yeye akachukua kila bidhaa kutoka kwa mteja akaifanyia kazi na akaipeleka sokoni. Inatakiwa apate wasaidizi, lakini wasaidizi wanapokuwa ni wengi lakini hakuna utaratibu maalum, wanachanganyikiwa kwa sababu hakuna mfumo. Hata timu ya mpira kama haina mfumo inafungwa. Na ndio maana makocha wana kazi kubwa sana katika timu, kwa sababu wao kazi yao ni kuwapanga wale viungo, kuwapanga mabeki, kuwapanga forward waweze kufunga goli. Hivyo hivyo wewe kama mbeba maono, kama mwanzilishi wa kampuni, baada ya kampuni yako kuwa kubwa, ukawa na watendaji wengi, lazima utengeneze vitengo na mfumo ambao utakusaidia kuweza kufunga magoli. Na hata kama wewe haupo, bado tayari watendaji wako watakuwa na ule mfumo, na hivyo hivyo watacheza kulingana na mfumo ambao umeshawawekea na wataweza kuleta mafanikio. Na ndio maana hata katika timu za mpira anaweza kocha asiwepo uwanjani, anaweza kocha akapata matatizo, labda akatolewa kwa kadi nyekundu uwanjani, lakini kwa sababu mnafahamu mchezo, kwa sababu mnafahamu formula au mfumo, ni rahisi kuendelea kupata mafanikio. Lakini tunaingia katika hatua nyingine ambayo hatua hii tunaita ni hatua ya kukomaa. Hatua ya kukomaa ni pale ambapo umeweza kutengeneza mifumo, umeweza kutengeneza utaratibu, lakini taratibu hizi hazitoi nafasi ya watu kuwa wabunifu. Watu wanaanza kujali mifumo zaidi kuliko ubunifu binafsi. Hata katika timu ya mpira, inawezekana ukawa umewekea kweli mfumo wa jinsi ya kucheza, lakini kuna mazingira ambayo lazima upige chenga kidogo.
Haiwezekani unaona labda kuna mtu anakukaba, wewe unang'ang'ana tu upitishe mpira umpelekee namba 6, hata kama amekabwa. Lazima upige chenga kidogo, lazima upige kanzo kidogo, lazima utoke nje ya uwanja kidogo, una dribble ili uweze kuhakikisha katika hatua fulani utapata nafasi ya kuweza kufunga goli au kumpa mtu ambaye katika nafasi nzuri. Lakini biashara nyingi zinajikuta katika mazingira ambayo wamejikita sana katika taratibu na mifumo kiasi kwamba hakuna fursa ya wao kama ofisi kukuza vipaji, kukuza ubunifu na mabadiliko ambayo yataifanya kampuni ile kuweza kukua zaidi. Matokeo yake ile kampuni inakomaa, inakuwa haina jipya. Kile ambacho amekuwa akifanya siku zote kinakuwa ni kile kile, na matokeo yake sasa unakuta hata wateja wanashindwa kupata vitu vipya. Ushindani katika soko unawafanya washindwe kushindana kwa sababu wenzao wamebadilika. Kama ni katika teknolojia, wameanza kutoa bidhaa mpya au huduma mpya ambazo ni nzuri zaidi. Na nitatoa mfano labda mabenki. Leo hii kila benki ina ATM. Sasa inawezekana pengine wewe kama kampuni yako labda tuseme ni benki, na katika soko watu wanabadilika, wanaanza kutumia ATM, wanafanya online banking, lakini wewe kwa sababu uko katika mifumo ya zamani na hakuna ubunifu, hakuna kipi ambacho unakitoa katika ofisi yako, matokeo yake wateja wanaanza kupungua na wanaenda kwa washindani wao. Nakumbuka mwaka mmoja nilipata kualikwa kuwa ni mmoja kati ya wachangiaji au tunaita VIP invitees katika ofisi ya mkurugenzi mmoja mkuu wa moja kati ya makampuni ambayo anaongoza kwa huduma za simu hapa nchini. Na kipindi kile akawa anatuomba ushauri wa nini kampuni yake inaweza ikafanya ili kuweza kupata wateja wengi zaidi na kukua katika soko. Na kipindi kile kulikuwa hakuna mabadiliko makubwa kama ambayo tunaona hivi sasa katika sekta ya simu. Na nikawa nimemshauri nikasema, sasa hivi inawezekana mnashindana katika huduma labda za kupiga simu au mnashindana katika huduma hizi za kutoa pesa katika simu. Lakini nikasema ili uweze kupata wateja lazima pia kuwe kuna tunaita ni added services, value added services, zile huduma ambazo zinaongeza tija kwa mteja au mtumiaji. Na nikawa namshauri ya kwamba inawezekana kama kampuni wanaweza wakaweka pia baadhi ya content katika simu zao, katika mitandao yao, ambayo itawafanya watu wapate zaidi ya kupiga na kupokea simu. Lakini leo hii tunaona kila kampuni inafanya hivyo. Ukifungua labda simu ya mtandao fulani, utaona unaweza ukaangalia labda TV, unaweza ukajifunza kutokana na applications za vitabu na kadhalika. Lakini mambo hayo nilikuwa nimeyaona toka ile miaka ya mwanzo kabisa kabla ushindani haujawa mkubwa katika soko. Lakini ili kampuni iweze kubadilika na kuwa na vitu ambavyo vinaongeza tunaita ni tija katika biashara, ni lazima kuwe kuna ubunifu ambao ubunifu huu unaweza ukakwamishwa na kampuni kuwa na urasimu, kuwa na utaratibu ambao umekaririwa na hauendani na mabadiliko ya soko. Ina maana pamoja na kuweka mifumo ambayo itaifanya kampuni yako kuweza kukua na hivyo kushika na kukamata soko zaidi, lakini lazima muweze pia tutakuwa ni watu ambao mko tayari kubadilika. Lazima mruhusu kuwe kuna ubunifu. Wafanyakazi na watendaji pale ofisini kwako lazima wapate fursa ya kuwa na mawazo mbadala, kuwa na mawazo mapya, ili mambo ya msingi yaweze kuonekana na nyie pia kuweza kufanikiwa. Tulikuwa tunazungumzia swala la jinsi ya kutengeneza mifumo ili uweze kufika hatua ya mafanikio. Na kama mnakumbuka tulikuwa tumezungumzia kuhusu muundo. Na nikawa nimezungumza kwamba baada ya muundo, jambo la pili ni kutengeneza timu ya watu ambao utaweza kufanya nao kazi. Na tumetoa mfano hapa mzuri wa timu za mpira, jinsi ambavyo na wewe katika ofisi yako unahitaji kuwa na timu. Lakini jambo lingine la tatu na la msingi katika kutengeneza mfumo ni lazima kuwe kuna kitu kinaitwa kufanya kazi kwa pamoja, au kwa lugha nyingine alignment. Napozungumzia alignment nikimaanisha kwamba wote katika kampuni au katika taasisi yako lazima mjue mnaelekea wapi, na kila mmoja lazima awe anafanya kitu ambacho kinachangia katika kuifanya ile biashara ipate wateja wengi zaidi, au kuifanya ile kampuni kuweza kupata mikataba mingi zaidi na kufikia malengo ya biashara ile. Lakini hauwezi ukawa na kampuni ambayo inafanya kazi wengi ambao wametoka katika tamaduni tofauti, wenye malengo tofauti, na ukafikia hatua ya wao kuweza kufanya kazi kwa pamoja, kama ambavyo unaona kuna ushirikiano wa mwili na viungo vya binadamu. Unajua siku zote tuna viungo na mbalimbali katika mwili. Una macho, una masikio, una pua, una miguu, una mikono, lakini vyote vinafanya kazi kwa ushirikiano. Inawezekana ukawa unaenda kula labda katika mgahawa, miguu inafanya kazi ya kuondoka pale ulipo mpaka ufike katika mgahawa.
Lakini ukifika katika mgahawa kuna viungo vingine ambavyo vinachukua nafasi yake. Macho yanachukua nafasi ya kukiangalia kile chakula kama ni kizuri, lakini baada ya kukiangalia pia na kuanza kukionja, ina maana kuna kazi ya mikono kuweza kuchukua katika sahani na kuonja, na pia unapoingiza mdomoni kuna kazi ya mate au kuweza au ulimi kuweza kuona kama chakula kile ni kitamu au sio kitamu. Ina maana mifumo inategemeana. Hivyo hivyo hata katika kampuni mifumo lazima itegemeane na iweze kufanya kazi kwa kushirikiana. Hii ndio tunaita alignment. Na ndivyo ambavyo hata mwili wa binadamu umetengenezwa. Katika mwili wa binadamu kuna mifumo mingi, kuna mfumo wa chakula, kuna mfumo wa kutembea au locomotive, kuna mfumo wa kutoa uchafu mbaya mwilini na kuna mfumo wa upumuaji. Mifumo yote hii inafanya kazi ya kufanya mwili wa binadamu kuweza kwenda na kusonga mbele. Hivyo hivyo katika ofisi unakuwa na vitengo tofauti, labda kitengo cha uhasibu, labda kitengo cha ulinzi, labda kitengo cha kupeleka kazi kwa wateja, kitengo cha uzalishaji. Ni kama mwili wa binadamu. Kwa kila kitengo kina kazi yake. Sasa kazi ya vitengo hivi lengo lake ni moja tu, kwamba ile biashara iweze kukua na kusonga mbele. Kama ambavyo mwili wa binadamu unakuwa, hivyo hivyo na kampuni inatakiwa kuwa. Hata kama ilianza ikiwa ndogo, inatakiwa kukua na kuwa kubwa zaidi. Sasa ili kuweze kuwa na hiyo alignment, ili kuweze kuwa na uhusiano ambao unaleta matokeo chanya na kila mtu akifanya sehemu yake, lazima kuwe kuna kitu kinaitwa uwezeshaji au empowerment. Na nazungumzia uwezeshaji kwa sababu usitegemee mtu atakuja katika kampuni wewe kama mbeba maono na kujua nini cha kufanya. Lazima kuwe kuna utaratibu unaomfanya huyu mtu kujitambua na kujua nini ambacho anatakiwa kufanya. Na kwenye uwezeshaji si swala la kutoa hela au kuwapatia watu wa fedha, ni swala la kuwafanyia mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu, na ni swala la kukaa nao na kuweza kutoa maono ulionao kichwani kwako na kuyaweka yale maono kwa wale watendaji wako ili waweze kuona kama ambacho unakiona. Kumbuka wewe ni mbeba maono, kuna kitu ulikiona. Ni kama ambavyo katika dunia hii unaweza ukataka labda kufanya biashara kama ambavyo leo hii kakaangu Eric Shigongo anaifanya. Kaka Eric Shigongo aliona fursa katika soko, akaamua kuanzisha Global TV. Alikuwa na maono ya kuwa na TV kubwa kuliko zote Tanzania na ambayo itamfanya mtu wa kawaida kuweza kuiona hata akitumia simu ya mkononi. Hayo ni maono ambayo alikuwa nayo kaka yangu Eric Shigongo, na maono haya akayapeleka kwa watendaji ambao wanafanya naye kazi. Leo hii na rekodi kipindi kaka Eric Shigongo hayuko hapa, lakini mambo yanakwenda kwa sababu alipata fursa ya kuongea na watendaji wake, akawaeleza kuhusu maono ya Global TV. Kila mtu kwa nafasi yake akamfundisha ni nini ambacho anastahili kukifanya ili kuweza kuifanya Global TV kwa ni moja kati ya TV katika mitandao ambayo inaangaliwa sana. Na ndio maana leo hii hauhitaji yeye mmiliki au mbeba maono awepo ili Paul Mashauri aweze kurekodiwa. Hivyo hivyo leo hii niko hapa nikifanya kazi ya kurekodi kipindi cha kufundisha wewe kuhusu ujasiriamali, lakini pia kuweza kubadilishana mawazo ya nini ambacho una uwezo wa kukutana nacho katika harakati zako za kupambana ili uweze kutoka katika maisha ya biashara na ujasiriamali. Lakini ofisini kwangu kuna watu bado wanafanya kazi. Mimi na kampuni ya ulinzi, mimi na kampuni ya kushona uniform, na zote zinafanya kazi kwa sababu nimetoa fursa ya watu wangu kujifunza. Hata kama mimi sipo, bado kuna watu wanalinda wateja wetu, bado kuna mafundi wanashona uniforms, na bado kuna watu wanafanya kazi ambazo wanatakiwa kuzifanya kulingana na mifumo na taratibu ambayo tumejiwekea. Na hilo ndilo ambalo nataka ulishike leo hii, kwamba lengo la programu hii ni kusaidia kuweza kuwa ni mfanyabiashara mjasiriamali ambaye una amani. Hauhitaji kuwepo katika eneo lako la kazi ili biashara ziweze kwenda. Lakini haitawezekana kama pia katika kutengeneza mifumo ili kuweza kufikia mafanikio hautawekeza katika uwezeshaji. Na uwezeshaji si katika elimu tu. Tunazungumzia uwezeshaji wa maarifa, lakini pia tunazungumzia uwezeshaji wa nyenzo za kufanyia kazi, na pia tunazungumzia uwezeshaji binafsi ambao unamfanya yule mtendaji wako aweze kujitambua na kujiamini. Inawezekana wewe ukawa huna uwezo, wewe kama wewe wa kuwahudumia wafanyakazi wako, kuwafundisha na kuwapa maono ambayo unayo kichwani kwako ili muweze kwenda nao mpaka mfikire safari ya mafanikio yako, lakini una uwezo wa kupata watu mbadala wa kuja kuwafundisha, kuongea nao na kuwafanya wajitambue ili waweze kupeleka maono yako pale ambapo nataka yaweze kufika. Kwa unaweza ukaajiri tunaita ni wataalamu ambao ni consultants, unaweza ukatafuta wazungumzaji motivational speakers, unaweza ukatafuta watu ambao ni coaches, watu ambao wanafundisha watu juu ya baadhi ya vitu, na pia unaweza Ukawasaidia kwa kununulia vitabu mbalimbali ambavyo vitawafanya waweze kusoma na kujifunza wao kama wao. Kwa hiyo ili uweze kujenga mfumo, kuna vitu kadha wa kadha ambavyo lazima uvifanye, na iwapo utavifanya vizuri, basi ni rahisi kwa wewe kuweza kukaa katika mafanikio kwa muda mrefu. Nitakusaidia pia kampuni yako kuweza kukua katika namna ambayo unaweza ukawapata watu wakawa na ushawishi au na hamasa ya kuweza pia kununua shares katika kampuni yako na kufanya iwe kubwa zaidi. Ikumbukwe kwamba makampuni mengi makubwa, hata kwa wale ambao wanashika nafasi za juu katika tunaweza makampuni makubwa duniani, unazungumzia watu kama Mark Zuckerberg ambaye anashika nafasi ya 5, wengi wao walifanikiwa zaidi baada ya kufika hatua ambao kampuni yao imetengenezwa kwa mifumo iliyosababisha wawekezaji wakubwa waweze kununua tunaita ni shares au hisa katika makampuni yao. Na hisa hizi ndizo ambazo zinawafanya au kuwasaidia watu hawa wajasiriamali ambao walianza kidogo kuwa ni wakubwa na kuweza kuwa ni mabilionea katika dunia. Ni matumaini yangu ya kwamba sisi kama wajasiriamali, kama wafanyabiashara, na hata wewe ambaye hujawahi kuanza biashara, kwa kuweza kusikia maneno haya unaweza ukatambua umuhimu wa kufuata hatua na kujifunza jinsi ya kutengeneza mifumo, taratibu, kanuni ambazo zitajenga taswira na sura pamoja na kutengeneza mapato ambayo yatawashawishi hata watu ambao hujaanza nao kuamini kwamba huyu kijana, huyu mtu, huyu baba, huyu mama ambaye ameweza kufika hapa na amejenga mifumo ambayo inaeleweka, basi na sisi tununue hisa ili basi kampuni hii tuimiliki, iwe ni sehemu ya umiliki na itakusaidia kupata mitaji ya kukua zaidi. Lakini ukishindwa kutengeneza mifumo hii, ukashindwa kuitengeneza timu, ukashindwa kuiwezesha, ukashindwa kuwa na utaratibu ambao hata kama wewe haupo kampuni inaenda, kitakachotokea ni kwamba biashara hii itarudi hatua moja nyuma, na hatua hii itakuwa ni hatua pengine ya kufurahi au hatua ya kupambana. Ina maana kuna uwezekano kabisa biashara yako ikatoka juu ikaenda chini, na ili uweze kubakia pale katika mafanikio ni lazima ujitahidi kwa hali na mali, utengeneze taratibu na mifumo ambayo tumeweza kuieleza katika kipindi hiki cha leo. Na iwapo basi utafanikiwa kusonga mbele zaidi, ina maana una uwezo utafanikiwa kusonga mbele zaidi na ukashindwa kupata hii mifumo, inawezekana ukaenda katika hatua nyingine ambayo itakuwa ni hatua ya kukomaa, na matokeo yake utasababisha biashara yako irudi nyuma, na ndipo hapo ambapo unaweza kujikuta biashara yako inafikia katika hatua ya kuchoka na inafikia katika hatua ya kufa. Na katika hatua ya kufa ndio hapo ambapo unakuta biashara inauzwa au biashara inafilisiwa au biashara inabidi tu ife kifo cha kawaida na kuweza kupotea kabisa. Lakini pia inawezekana katika hatua hizi, iwapo utapata ushauri vizuri, na inawezekana iwapo utaweza kujua nini cha kufanya, ukabadilika na biashara yako ikaweza kwenda juu zaidi. Ina maana hizi hatua za kwanza zinaweza kuwa ni hatua za kupanda, kutoka hatua ya kupambana kuja kwenye kufurahi, kuja kwenye kuchanganyikiwa, ukatengeneza mifumo, unakuja kwenye mafanikio. Lakini ukitengeneza mifumo lakini ukasahau vitu vingine, kwa mfano ukasahau ubunifu, unafuata tu mifumo pasipo kuangalia, je, mifumo hii inaendana na uhalisia katika soko, utakuja katika hatua ya kuchoka na mwisho wako utakuja katika hatua ya kufa. Lakini ukishtuka mapema na ukaamua kubadilika, iwapo ukabadilisha labda huduma zako, ukatengeneza mifumo mizuri zaidi, una uwezo wa kupanda tena na ukarudi katika hatua za juu. Ina maana ya kwamba unapozungumzia biashara na kwa jinsi ambavyo tumeona hapa, hakuna hatua ambayo unaweza ukasema kwamba hatua hii ni hatua ambayo ukishafika basi utakayofanya kitu kingine chochote kile umeshafika. Hapana. Hatua zote zina fursa zake na changamoto zake. Jukumu lako wewe kuweza kujua nini cha kufanya katika kila hatua. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba lengo letu siku zote ni kufikia katika mafanikio, katika hatua ambayo biashara inajiendesha yenyewe, na hata pengine labda wewe ukija kuondoka katika dunia hii, bado kuna watu watakuwa na uwezo wa kuangalia mifumo ambayo umeijenga na kwa kuangalia historia ya kampuni na uzoefu huo, ili kampuni yako iweze kubaki katika mafanikio. Ndugu mtazamaji wa Global TV, leo tulikuwa tukiangalia hatua kwa hatua kwa jinsi ambavyo unaweza ukaifanya biashara yako ikapitia hatua zote hizi, lakini ikafikia katika hatua ya mafanikio. Na katika hatua ya mafanikio ni hatua ambayo kampuni ina uwezo wa kujiendesha yenyewe pasipo kumtegemea mmiliki wake. Ni hatua ambayo ina mifumo inasababisha kampuni hiyo kuwa na ufanisi mkubwa, kuweza kutunza mtaji wake, kupata mapato na kuwahudumia wateja kwa ubora unaostahili. Na tulianza na hatua ya kwanza ambayo ilikuwa ni hatua ya kuhangaika, kama unakumbuka, hatua ambayo unapambana kuweza kupata soko, kupata mtaji, hatua ambayo inapitiwa na watu wengi ambao wanaanza biashara Pengine ambapo wametoka shule au hawajatoka shule lakini hawana mitaji, na sio wale ambao wanarithi biashara, lakini wale ambao wanaanza kuanzia chini. Na tukasema unapoweza kufanikiwa kupita katika hatua ya kwanza ukaingia katika hatua ya pili, na hatua hii ni hatua ya kufurahi, ni hatua ambayo angalau umeanza kuona matumaini, umeanza kupata wateja, umeanza kupata mtaji na una uhakika ya kwamba una uwezo wa kuuza. Na ni hatua ambayo ni rahisi sana kuweza kupata wapambe au kuweza kupata watu ambao watapenda kufanya kazi na wewe, kwa sababu wameanza kuona dalili za kwamba biashara hii inaweza ikapata mafanikio. Lakini hatua pia ambayo inaweza kupata changamoto, kwa sababu unapoanza kuuza kwa wingi sana ukapata wateja, ukapata pesa, ni rahisi kama mjasiriamali kupotoka, ukaanza kuchukua fedha zile na kuwekeza katika vitu ambavyo si vya msingi katika biashara yako, kama kununua magari, kununua labda nyumba, kununua vitu ambavyo havifanyi biashara ile iweze kuingiza mapato zaidi, labda ofisi nzuri na kadhalika. Lakini kwa sababu unaangalia programu hii inakupa nafasi ya kuweza kujifunza ya kwamba si busara na hekima unapokuwa katika hatua ambayo unaona biashara inakuwa, kuwekeza kwenye vitu ambavyo ni liabilities vinavyokula hela badala ya kuingiza pesa au assets. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba unavyopata wateja wengi na wafanyakazi wanapozidi kuongezeka, unajikuta katika hatua ambapo pengine unashindwa kujua ufanye nini, kwa sababu ofisi imekuwa ni kubwa, wateja ni wengi, na pengine haujatengeneza mifumo ambayo inaifanya ofisi ile kuweza kuhudumia wateja na kuweza kukaa katika soko na kumudu ushindani. Na matokeo yake unaanza kuchanganyikiwa, kwa sababu muda wote unakuwa unatakiwa uweze kufika ofisini, pengine una mke na watoto wanataka uwepo pia nyumbani, lakini huna muda, muda wote uko ofisini, muda wote unapokea simu za ofisi, hauna muda wa kulala na kadhalika. Na ndio hapo ambapo unatakiwa utoke katika hatua ya kuchanganyikiwa uingie katika hatua ya mafanikio, hatua ambayo utawekeza katika mifumo mbalimbali na taratibu na kanuni ambazo zitafanya ofisi yako iweze kujiendesha yenyewe. Hata kama haupo, basi kampuni ile iweze kuendelea. Na tunazungumzia mifumo ya kutengeneza muundo wa ofisi yako, nani ni nani, majukumu yake ni yapi, anafanya kazi wapi na anaripoti kwa nani na kadhalika. Lakini pia tumezungumzia kutengeneza timu, na tumetoa mfano wa timu ya mpira wa miguu ambapo lazima ijulikane nani anafanya kazi gani na lengo lake ni kumsaidia nani ili kuweza kupata kitu gani. Na tukasema iwapo utatengeneza timu hizi, pia kuna umuhimu wa kuzifanyia uwezeshaji katika namna ya kuweza kuwapa taratibu na kuwafundisha mambo mbalimbali kama huduma kwa wateja, kuwafanya wawe ni wajasiriamali ndani ya jasiriamali, na kingine pia kuwafanya wawe ni sehemu ya umiliki wa kampuni ile, wawe na sense of ownership. Na pia tumeweza kujifunza umuhimu wa kuwa na mfumo ambao unasaidiana katika namna ya kwamba kila mtu aone anachangia kitu fulani ili kuweza kufanya ofisi au biashara iweze kwenda mbele. Hapa tunazungumzia kama mwili wa binadamu kwamba unapokuwa na mikono na miguu, unapokuwa na macho, masikio na pua, vyote vinashirikiana. Ndivyo inavyotakiwa kutokea katika biashara. Lakini ukishindwa kufanya yote hayo, unaweza ukajikuta mifumo ile inakusababishia wewe basi uweze kushindwa kufanya biashara vizuri, kwa sababu watu wanakuwa wanafanya kazi kwa mazoea. Mtu anasema okay, mimi siwezi kufanya jambo hili kwa sababu haiko kwenye job description yangu. Mimi siwezi kumsaidia huyu kwa sababu yeye ana mshahara wake. Lakini ukiweza kutengeneza mfumo ambao uko flexible, mfumo ambao unaruhusu watu kushirikiana, watu kusaidiana, watu kufanya kazi kwa ari moja na kwa nguvu moja na kwa upendo kama familia moja, itafanya ofisi ile iweze kuwa ni sehemu nzuri ya kufanya kazi, itaweza kufanya watu kuwa na ubunifu zaidi, itafanya watu kuweza kupenda kufanya kazi zao, na matokeo ya kampuni ile itakuwa kubwa zaidi. Lakini ukishindwa kufanya vile, ina maana kampuni ile itaanza kukomaa, kuchoka na baadaye kufa. Asante sana kwa kuangalia kipindi hiki cha ujasiriamali na biashara na Paul Mashauri na Alex Shigongo. Leo tuliangalia biashara na hatua kadha wa kadha kuweza kufikia mafanikio. Katika kipindi kijacho tutatizama unaanzaje kufanya biashara kutoka katika hatua ya kwanza. Hata kama hujawahi kushika biashara yoyote, hujawahi kujifunza kokote, hii ni fursa yako. Paul Mashauri na Alex Shigongo ambao ni wafanyabiashara, wana uzoefu, wamekosea, wamefanikiwa, wakaanguka, wakanyanyuka, wanajua kule walikotoka, na pia kutokana na namna ambavyo wameweza kujifunza kwa watu wengine kupitia maandiko mbalimbali kama vitabu, kupitia kuongea nao na kupitia kujifunza binafsi, watakusaidia na wewe pia kuweza kujua unaanzaje na unawezaje kupitia katika hatua hizi hadi uweze kufikia mafanikio. Na iwapo umependa kipindi hiki, basi tusaidie kumwambia na mwenzako kwamba asikose kuangalia kipindi cha Ujasiriamali na Biashara na Paul Mashauri na Alex Shigongo. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Paul Mashauri nasema asante kwa kuangalia Global TV.